Napenda kuwakumbusha watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa mnamo mwezi Novemba mwaka jana 2019 na Disemba mwaka huo huo 2019, ofisi iliratibu mafunzo ya maadili na utunzaji wa siri za serikali yaliyotolewa na Ofisi ya Usalama Serikalini, yani Government Security Office. Kupitia mafunzo hayo, mada mbalimbali zilitolewa ikiwa ni pamoja na watumishi kujaza fomu maalumu na kula kiapo cha uadilifu. Pia mnamo mwezi Januari 2020, ofisi iliratibu mafunzo ya kupambana na rushwa kwa watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali yaliyotolewa na Ofisi ya TAKUKURU makao makuu Dodoma. Pamoja na kutolewa kwa mafunzo hayo, bado baadhi ya watumishi hawazingatii sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya maadili ya utumishi wa umma. Hii imedhihirishwa na baadhi ya watumishi kutumia muda wa likizo kufanya kazi katika taasisi nyingine bila kibali na kuondoka katika kituo cha kazi bila ruhusa ya mkuu wa divisheni au kitengo. Lakini pia baadhi ya watumishi kutotunza siri za serikali, kwa mfano kupiga picha, kutuma au kusambaza nyaraka za ofisi kupitia simu zao za mikononi. Lakini pia bado tumekuwa na vitendo vya baadhi ya watumishi kutoa taarifa ambazo ni siri ndani ya ofisi na kuzitoa nje ya ofisi. Ni tatizo ambalo lilikuwepo, tumejaribu kupambana nalo kwa kiasi kikubwa. Hali imeboreka kwa kiasi, lakini bado tunao watumishi wachache. Jambo mnaliamua ndani ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali au mnalifanyia kazi, lakini baada ya muda mfupi mnalisikia liko nje tayari na linazungumzwa. Kwa hiyo bado tuna changamoto hapo. Lakini nitumie nafasi hii kuwakumbusha watumishi wote wa ofisi hii. Hii ni kati ya ofisi zinazofanya majukumu yake ambayo ni nyeti sana kwa taifa hili. Inawezekana watumishi wengi hawafahamu hilo, lakini ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inabeba majukumu ambayo ni mazito na ni nyeti sana kwa taifa hili, kiasi kwamba pengine kama tuna viwango vya utunzaji wa siri, sisi ofisi yetu inatakiwa kuwa na viwango vikubwa zaidi kuliko ofisi nyingi. Na kwa hiyo tutaendelea kupambana na hilo, na kwa kweli hatutamvumilia yeyote atakayekuwa anakiuka taratibu tulizojiwekea. Kwa ujumla, vitendo hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukiukaji wa sheria, kanuni na maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma, na kwamba watumishi watakaobainika kutenda makosa haya, hatua stahiki za kinidhamu zitachukuliwa.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni nguzo na muhimili wa utendaji wa serikali, na ufanisi wake kwenye masuala ya kisheria unategemea nyinyi. Hivyo ni vema mtambue kuwa mmepewa majukumu nyeti, narudia tena nyeti na makubwa, na mnabeba dhamana kubwa ya kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake, na ninyi ndiyo taswira ya taifa letu kwenye masuala ya utawala na sheria. Ninatoa rai kwenu kuendelea kutekeleza majukumu haya kwa weledi na uadilifu na kwa kiwango cha juu na kwa maslahi mapana ya nchi yetu, ili utendaji wa taasisi yenu ilingane na dira mliojiwekea ya kuwa the best law firm in the country. Tunashughulikia kuboresha mabaraza ya ardhi. Kumekuwa na matatizo huko, na moja ya mawazo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa ni kwamba labda yaingizwe kwenye mfumo wa mahakama, kwa sababu ana imani Na mfumo wa mahakama, baraza yale yaingie kwenye mfumo wa mahakama. Pamoja na matatizo tulionayo ya kifedha, ya kinidhamu, labda ya maadili, watu bado wana imani na mfumo wa mahakama. Sasa hili ni vitu ambavyo lazima tujivunie, lakini mfumo huu utaboreka, utaheshimika, utaonekana kuwa ni kitu cha kuiga na cha kufuatwa kama sisi watendaji tuliomo mle ndani tutafanya kazi hiyo vizuri.